Na hii tena ni sehemu ya tatu katika picha safi sana wanaita Super Spy kutoka ndani ya nyumba Sauti Make DJ Mitambo, lakini pia tunaongozana vema zaidi na mzee mzima wanamuita DJ Chazi Studio. Ni kutoka pale ndani ya Moshi Kiborloni kujipatia movie zote za Kichina, Kikorea, Kifilipino, Kijapani, Kinigeria, lakini pia na majabali makali kali. Usisahau kumtembelea ujamaa. Lakini pia bila kusahau flash disk, memory card, card reader na huduma nyingine nyingi zaidi zinapatikana pale. Huyu jamaa pia anakodisha muziki kwa ajili ya tafrija mbalimbali. Mtembelee huyu jamaa upate kila kilicho bomba. Huduma M-Pesa pia inapatikana pale kwa huduma bomba na za uhakika pia, bila kukosa, bila kusahau. Mtembelee huyu jamaa. Tunapatikana ndani ya Moshi pale Kiborloni sokoni, ofisi ya kwanza, lakini pia ofisi ya pili ndani ya pale Kindi Kibaoni, lakini pia pale Kindi barabara ya simu pia tunapatikana Kindi Miwaleni sokoni, lakini pia pale Boma Mbuzi mkabala na Kokodame Bar. Huduma zetu ni burudani zinakufikia popote pale ulipo. 0753776503 ni namba za simu kwa ajili ya kuwasiliana na mzee mzima kubwa la maadui kutoka ndani ya Moshi pale Kiborloni, wanamuita DJ Charles Studio. Anazidi kuwakilisha vema zaidi na anatuongoza vema kusonga mbele katika mashine ya maana, bonge la movie wanaita Super Spy kutoka ndani ya nyumba na Sauti Make DJ wa Next Level burudani. Twende sambamba, ongozana nami, endelea kupata kilicho bora na cha uhakika pia. Tuna pesa Shirofu pia Burundi anawakilisha, lakini pia tuna Skylord ya bari ya pale Morogoro. Yes sir. Lakini pia tuna mzee mzima bwana Sadiki ma DVD. Jamangu wa karibu sana ujamaa, alikuwa nimeshakwisha kumsahau. Sadiki ma DVD, big up sana kwako. Ni ndani ya pale Mangaka, lakini pia pale Kaum kabisa karibu na wanamuita Azizi wa viazi pale. Huduma bomba, mtembelee ujamaa utapata kile kilicho bomba. Twende sambamba zaidi katika sehemu ya tatu. Hii hapa tena. Wakati ule jamaa tayari wameshakwisha kumkamata yule kamanda wa jeshi la Wajapani, wapo naye huku mtaani huku mzee, wanataka kumfanyia mambo na madudes ya maana. Sasa binti akakabidhiwa bastola. Ni wakati wa kulipiza kisasi. Si ndio aliyefanya mambo yote, ndiye aliyesababisha dada yake kufa. Kwa binti anakabidhiwa kulipa kisasi. Mtoto wa kike akachukua mguu wa kuku mzee. Jamaa anatoa milio kaa Nokia. Anapiga kelele huyo. Ha. Binti anamsogelea. Anajiongea taratibu. Ni mdogo mdogo mzee, no kelele. Amewekewa bonge ya taulo mdomoni mzee. Kelele haitoki. Yes. Ehe. Wakamtega fresh kabisa mtoto wa kike ananyosha mguu wa kuku namna hiyo, kummalizia mbali. Analipiza kisasi baada ya ndugu yake kuweza kuuawa. Jamaa yupo anapiga zake waini yake polepole. Moja safi tu. Mwisho anadondokea baharini huko. Habari yake imekata namna hiyo. Basi kazi ile ilikamilika na jamaa kamaliza kazi yake. Ni nje kidogo ya Shanghai katika mji mmoja unaoitwa Cheng.
那我回重庆。
Basi jamaa kamaliza kazi akamwambia binti, shukrani sana. Asanteni sana.
记得我之前说过，
Akamwambia lakini unakwenda lini utarudi tena huku?
对，另外一，
Anasema vizuri, nafikiri utarudi tu. Waga wanasemaga milima haikutani lakini binadamu hukutana tena. Tunaweza tukakutana kwa muda mwingine na saa nyingine pia.
谢谢。
See you later.
把手给我。
Hamna shida. Asante.
枪不用还给我，做纪念。
Lakini naamini moyo wako kwa sasa ni mweupe kabisa, hauna chuki tena.
啊。
Lakini pia kingine ambacho ningetamani kukuambia, harakati zako zisiishie hapa. Uendelee kuwa na mwanaharakati hivyo hivyo. Okay, nashukuru. Basi wakasalimiana kwa mara nyingi, lakini binti kuna ishara fulani alimuonyesha jamaa, yaonekana ni kama vile tayari ameshakwisha kumind flag, unaelewa tena. Mtoto wa kike tayari alishamkubali jamaa, ashamuelewa. Basi akamgusagusa jamaa pale, jamaa naye akawa ameshakwisha kuelewa.
Kwamba Kigori tayari alishakwisha kumwelewa.
据可靠消息，重庆不少了日本只会要他，自己要小心。
Akamwambia tafadhali, naomba ukienda usisahau kurudi wala usinisahau. Sufeng
那我更应该
bibia tayari ameshakwisha kumwelewa, wanamuita Suilang.
保护的。
Akamwambia mna shida, nakwenda lakini nitarudi.
走了。
Jamaa kazi yake haijaishia hapa mzee, bado ana operation. Kumbuka alishakwisha kusema kabisa anafanya kazi, akimaliza kufanya kazi zake sasa ndo atakwenda kuwa mwana revolution, mwana mapinduzi wa kweli. Sasa anatoka katika mji mdogo wa Ruita Cheng, moja kwa moja anasepa.
他跟我认识的国民党
Binti alimwambia rafiki yake, akamwambia huyu jamaa ana roho nzuri kweli yani. Utendaji wake wa kazi kwa siku hizi mbili kuna vitu nimevigeni, kuna vitu nimevipata hapa vya maana sana.
为什么会？
Lakini naamini tutakuja kukutana naye, tunakufanya kazi pamoja. Mwisho wetu sio leo tu, itakuja na nyingine tena. Binti alitamani sana kufanya kazi na ujamaa kwa sababu jamaa anafanya kazi nzuri na iliyo bora.
但不能选择
Sasa jamaa akatoka pale na moja kwa moja anazidi kusonga mbele zaidi. Alikuja moja kwa moja akaingia katika jengo moja lipo hapa. Tazama ndani. Yes, ni ofisi za ubalozi. Alright, basi ndivyo mambo yalivyo. Sasa tunakuja moja kwa moja pembezoni kabisa mwa mji. Ni porini fulani, kuna pori fulani. Sasa kuna kiongozi mmoja alikuwa akisafirishwa katika eneo hili.
能不能再快点？
Anambia kimbiza gari wewe, acha utani, kimbiza gari. Jamaa kakanyaga mafuta mzee mzima, anazidi kusonga mbele kwa spidi ya ajabu. Mbele ya pale kuna bendera wa Japani.
你是不是走错路了？怎么回事？
Anambia mheshimiwa, gari nakimbia sana, kulikoni? Akamwambia ongeza spidi, porini kutakuja tutekwe huku. Ongeza spidi. Jamaa kazidi kuipiga fimbo kinyama nyama. Anailima fimbo kinyama. Sasa kwa mbele zaidi katika barabara hiyo hiyo kuna mzee mmoja, mzee msafi tu, umri umekwenda kwenda, ana mvi za maana, kapiga bonge ya boshori, anapita hapa. Ukimcheki freshi, muonekano halisi kabisa, unaona kabisa ni super, ni mzee mzima bwana, super defendant wanamuita Yang Fei. Anapita barabarani namna hiyo, kanajifanya ni kazee kinyama. Sasa gari linakuja spidi ya ajabu mzee, gari linakuja spidi ya ajabu, kababu cha watu kakadondoka pale barabarani tap, ya akapiga breki za kutosha paka ukiongoza kajua ehe, kababu kanaomba msaada. We mzee, toka hapo. Kanaomba msaada, kamezidiwa.
去看看。
Kiongozi akamwambia we shuka kwenda kamtoe pale. Jamaa akashuka kapeleka pua. Kazee kanaomba msaada kabisa, kanaomba msaada kinyama. Jamaa si akamsogelea. Ha. Haya sasa kakapeleka pua.
大爷，
Kibo pale pale mzee likanuka. Hey, hey. Kiongozi anakuja kutupa macho mzee mzima, ngoma limenuka pale pale. Chuma tayari ishakwisha kuweka mfukoni, mambo yamekwenda bomba. Pale pale mzee akazivuta pipe. Huyu jamaa anataka kuleta pua. Dereva naye akamwekea pipe pale. Nobody in, nobody out. Huwezi jua adui ni nani, you never know. Jamaa kilaini tu, pipe za kutosha.
原来你就是郭厅长身边那个卧底。
Wameshakwisha kukamilisha kazi mzee. Ni moja kati ya viongozi wale wanne ambao walikuwa wakiweza kutafutwa. Sasa jamaa akaona kuliko aendelee kuleta ubishi, kwa sababu kwenye gari kule inaonekana tayari mheshimiwa ameshakwisha kutekwa, akaamua kuweza kujisalimisha ili kuweza kutengeneza chachu fulani kule kwenye gari, mambo yakae poa. Kashikiwa paipu.
厅长，对不住了。
Kiongozi akazimishwa gari kwanza. Sasa gari ikawashwa na sepa mzee. Jamaa akaona yale mbivu na huyu jamaa ili aweze kuhakikisha kwamba anamkamata. Ni mwendo mwendo wao mzee. Mbele mbele yao anamfuata. Bwana, cheki mambo hayo. Huyo ndo superintendent wanamuita Yang Feng. Kwani anafaa sasa? Anaikimbiza gari, huyo kiongozi ndo anayemtaka. Huyo kiongozi ndo anamhitaji mzee. Gari hiyo hapo mzee inasepa, akashuka namna hiyo. Yeda! Sante. Akakaa hapo juu ya hiyo gari. Sasa ujamaa anataka kuweza kukimbiza gari kwa ajili ya kuweza kumwangusha. Yumbisha gari. Ehe. Kibo. Haya sasa. Kiongozi ameshapigwa kelebu moja safi kakata moto. Hapo sasa ni kizaza.
Yeda. Kibo cha ndede. Gari napigwa fimbo kinyama nyama. Jamaa kang'ang'ana tu hapo juu. Akashuka kamvuta ukima. Leta ubisho kwenye jumba la sanaa. Kiongozi naye sasa ndo anapata kumbukumbu. Kumbukumbu zinarudi rudi. Ew, kala nzito. Kaenda pembeni. Jamaa akateleza mdogo mdogo akazama kwenye gari. Gari ipo spidi ya ajabu baba. Kavuta pipe. Leta pipe, kiongozi akaona huyu jomba atakuja kuleta madhara, akamwai. Vunja ule mkono moja kwa moja kuweza kutupa ile bastola. Sasa gari la kwenda korongoni mzee. Bonge ya korongo. Sasa jomba anakwenda kuizungusha gari kuhakikisha kwamba yeye ni korongoni. Kaizungusha kafanikiwa. Cheko korongo mzee mzima wangeenda huko. Ilikuwa ni bahati nyingine tena. Kiongozi kamnyonga kamaliza. Sasa kaambiwa ni nani?
哪个部门的？
二厅军情处
Ehe, Yang Feng.
向厅长报告，
Mwana revolution. Sasa huyu jamaa ni Mchina lakini anashirikiana na Wajapani.
附近有他们。
Kwa hiyo alivyosikia kwamba ni mwana revolution wa Kichina akawa ameshakwisha kuelewa. Lakini pale pale ngoma linanuka mzee. Kuna baadhi ya watu wapo porini wanafanya mambo yao, mawindo yao. Saa ngapi wasianze kulinukisha? Kibo. Walikuwa wanajua kwamba ile ni gari la Wajapani, kumbe ni gari ambalo Mchina huwa analitumia. Hao ni wana revolution huko maporini porini. Wanalisogelea gari wakijua kwamba kuna kiongozi wa Wajapani. Lakini kumbe yupo kiongozi wa Wachina ambaye anashirikiana vyema zaidi na Wajapani. Na yupo na mwamba bwana Yang Feng. Sasa wanalisogelea gari namna hiyo. Inaonekana kuna mtu tayari ameshakwisha kula chuma. Kabla hawajafika mzima mzima kuna maiti inatolewa. Majamaa wakaanza kuishambulia ile maiti. Jamaa kawasha gari pale pale. Sasa chekisha bala lake mzee. Anatoka kama vile jeti baba. Ehe. Namna hiyo. Yedede. Noma sana.
如果我们两个有一个活着回去，
Jamaa anaweweseka.
日本天
Anasaidiwa na mtu ambaye hajui kumbe bora hata angeliuawa na hao watu kuporini kuliko auawe na ujomba. Ujomba ni waya. Ehe. Cheki anavyowakatama bwana hao. Anatoka namna hiyo mzee.
没想到一回国就享受了一把委员长的待遇。
Ni moja kati ya viongozi na ambao wanawahitaji na tayari wapo katika listi ya kuweza kuuawa.
军官信
Anamtoa namna hiyo. Yeda. Allah. Kibo. Ehe. Hiyo ni fujo tu kutoka poporini mzee. Na wachia na zawadi mzee. Zawadi, zawadi, zawadi. Ito. Asante sana. Ujamaa alisambaratishwa tukaona tu kilichoonekana tuvunge tu hivyo hivyo.
这么大个秘密，这么玩，
Okay, basi akawa amemtoa kiongozi pale.
来的正
Ujamaa anajua ameokolewa na mtu wa kawaida, labda ni mtu wake wa karibu, lakini hajajua kumbe amekutana na msalaba ambaye ni moja kati ya watu ambao tulikuwa tunawatamani sana yani.
我只要那个会谈。
Kwa hiyo tutakupeleka katika kambi yetu. Naambia asante.
把女
Kasaidiwa, akaanza kushukuru. Kumbe huyu jamaa kuna baadhi ya watu wake wa karibu ambao wapo naye. Kwa hiyo wanafanya naye kazi.
田中兵团镇守的资江城是日军一号作战的重中之重，一旦失守，西南空军基地将会被日军摧毁，轰炸东京的计划将成泡影，我军将失去西南战场的控制权。
Okay, basi wakawa wanazidi kusonga mbele zaidi.
说点正事儿。我在英国受训这几年，你那个漂亮的外甥女吧，
这回
Basi wakawa wanazidi kusonga mbele zaidi.
介绍一位倾国大名，
Lakini jamaa akawa anapiga piga story pale, wanazidi kuzungumza zaidi. Wanazungumza. Pofika mbele zaidi mzee jamaa akafunga breki. Sasa mpaka sasa bado hajaweza kufahamiana, japokuwa wametambulishana kwamba ni Wachina. Sasa akaanza kumpa historia baadhi ya mambo makubwa ambayo tayari ameshakwisha kuyafanya. Lakini pia anakumbuka huyu jamaa ana binti mmoja ambaye ni bonge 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 la fighter mzee, ni bonge la mpiganaji na huwa anamwekeaga ulinzi.
谢谢。
Kwa hiyo akamwambia, nataka kwanza nijue ni nini na ni wapi ambapo mmehifadhi document.
是你那个。
这种没轻没重的
Akamwambia document gani hizo tena?
日本间谍的猖狂，
Anasema document zote zilikuwa zimehifadhiwa kwa bwana mmoja amuita Shifo, na huyo ndiye aliyopo na document.
厅长都敢截杀，你可想？
Kwa hiyo mimi sina document yoyote Na sina chochote kinachohusiana na document. Sasa kwa mbali zaidi, yule msela yake alimwacha kule maporini ndo anakuja.
就这种货色，算了吧。
Jamaa amekuja katembea kinyama.
长，
Kaachwa katikati ya pori kule. Moja kwa moja kazama kwenye gari. Ambia mheshimiwa, upo salama? Upo salama mheshimiwa?
哎，那老头怎么回事？
Funga mdomo.
这位是我们厅军情处的雷震副处长。
Anasema ni moja kati ya wana revolution, ni moja kati ya wana mapinduzi. Kwa hiyo ni moja kati ya Wachina ambao wameshakwisha kujitoa kwa ajili ya kupigana kwa ajili ya nchi yao. Jamaa anajua kwamba huyu jomba anamjua kwamba ni Msamaria mwema, kumbe anajulikana tayari anashirikiana na Wachina. Sasa tunakuja moja kwa moja katika kambi ya Wajapani. Leo kuna baadhi ya dokumenti mbalimbali zilikuwa zikionyeshwa katika eneo hili. Baadhi ya viongozi mbalimbali walikuwa wamekutana wakiwa wanatazama mambo na mauaji ambayo tayari yameshakwisha kutokea. Sasa leo mzee mzima mkuu wa kambi, kiongozi alikuwa anatamani kujua.
さん、西南中米連合は
Anasema kwamba tayari tumeshakwisha kuvamiwa kambi zaidi ya 5.
我が手に、
Baadhi ya viongozi wetu wakubwa tayari wameshakwisha kuuawa. Sasa hivi tunatakiwa tuungane, tuhakikishe kwamba tunakwenda kuisimamisha Japani isiweze kutolewa katika nchi ya China.
我が都はまた火に。
Sasa ni majenerali mzee mzima wamekutana. Sasa kuna kiongozi mmoja anakaribishwa katika eneo hili katika siku ya leo. Ni binti mmoja hafai. Yaani katika upande wa mkono binti ni kisanga.
決死隊が成立しました。
Katumwa huku kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba sasa anasimamia mambo yote, anasimamia kazi zote baada ya viongozi wale wakubwa wawili pamoja na mzee mzima bwana Saosang kuweza kuuawa.
士官ざとな彼女たち神風の自ら
Sasa ubinti ndio anakwenda kureplace nafasi zao.
の
あれ、はい。
Basi viongozi wale wametambulishwa kwa binti, moja kwa moja wanaondoka kwa ajili ya kuweza kuangalia CV ya ubinti.
各隊員の
Sasa binti anataka kuweza kuonyesha CV zake, ni kipi ambacho ameshawahi kukifanya. Moja kwa moja kazima taa inawashwa mzee mzima flat hapo kuweza kuonyesha baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo binti tayari alishakwisha kuzifanya, uwezo wake, skills zake, pamoja na baadhi ya mambo makubwa ambayo tayari ameshakwisha kuyafanya.
天皇中国抜群です。
Sasa binti anasemekana kwamba alikuwa ni kiongozi wa kambi ya wasichana ambayo ilikuwa ni kambi ya Wajapani, na CV yake kubwa alipokuwa akigundua kwamba kuna msaliti wote katika kambi, waga naga chasalia mtume waga anaomaliza.
高木愛子、今は
Sasa azao siku moja tukiwa tupo safarini tunaelekea katika kambi, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wamejichanganya na sisi, tena ni wasichana wa Kichina walikuwa wamejichanganya na sisi wakidai ya kwamba wao ni Wajapani, kumbe ni Wachina ambao walikuwa wanataka kuweza kwenda kulipiza kisasi.
天皇支援隊の重慶に潜入。
Sasa siku hiyo wakiwa wanazidi kusonga mbele, wakiwa katika basi moja kubwa lilikuwa limebeba wanajeshi, walikuwa wakiingizwa katika kambi moja kubwa sana ya Kijapani. Sasa walipofika getini, gari lile lilikuwa linatakiwa kuweza kusachiwa. Akashuka dereva,
我是带领这批热血女
anasema, mheshimiwa, tumepatiwa oda kwa ajili ya kuweza kuingia huku ndani, kuna shughuli tunatakiwa kwenda kufanya.
区正
Akatoa na oda yenyewe, karatasi inaonekana pale.
没事。
Sasa mabinti wakaanza kushangaa, oda ya nini tena hii?
接受。
是。
Sasa wakapewa oda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba gari linasachiwa. Sasa mabinti wakawa wanashangaa, gari linasachiwa kwa sababu gani? Nini kinachosababisha kusachiwa? Akaambiwa wote washuke down mzee, wote washuke down. Baada ya kuweza kubainika kwamba
大佐殿有多
imetokea kuna wasaliti wapo kule, na alikuwa ameweza kutoa oda hiyo ya kukaguliwa kwa gari alikuwa sio binti, sio mwingine bali ni binti ambaye sasa ndio CV zake zinakaguliwa.
ちのみりなさい。
Na akatoa oda kama kuna msaliti, mabinti wote, haijalishi kwamba ni wa mabinti wa Kijapani au vipi, wote wauawe, yaani wote wale chuma. Ni oda kutoka kwa binti. Akigundua ya kwamba mmoja ni msaliti katika kundi la watu wanne, wote wanakufa. Anakuambia samaki mmoja akioza ni wote. Sasa mabinti wawili wa Kijapani wanashangaa.
人都听好了，把你们的打开，
Oda inatolewa mzee, hakuna cha salia mtume wala nini, ni wote wanachinjiliwa mbali. Sasa mabinti wakaanza kuuliza, kulikoni, kuna shida gani?
拿出来就拿出来，咱们的废话，快！
Hakuna yote anayejibiwa. Mabinti wawili hawa hapa kaambiwa waonyeshe ID zao, vitambulisho. Kila mmoja akavuta ID kwa ajili ya kuweza kuonyesha, vikaguliwe. Allah, Majenero wanapita kwa ajili ya kuweza kukagua vitambulisho. Sasa kuna binti moja alivyokaguliwa inaonekana kuweza kuonekana hitilafu kidogo katika kitambulisho chake. Binti wa kwanza na wa pili. Makamanda kwa wameshakwisha kugundua ya kwamba miongoni mwa mabinti kuna wasaliti. Walipomaliza kukagua tu mzee mzima ikatolewa oda. Wanajeshi wakavuta pipe. Sasa mabinti si ndio kutafuta njia ya kuweza kusepa. Jamaa akaachilia oda, wote wafe. Mabinti wote wafe mzee. Hakuna cha salia mtume wala nini. Akionekana samaki mmoja ameuza ni wote mzee. Ngoma likanuka. Ala. He baba. Ehe. Wanakula chuma kinyama nyama. Ni amri kutoka kwa binti. He bwana. Ni so. Sasa kuna mabinti wawili walikuwa wakikimbia sana. Chief General akaamua wasishambuliwe. Wasishambuliwe wawili. Wakawa wanazidi kusonga mbele mzee. Wengine wote wakauawa, wakafa.
じ様。
Anasema sasa hiyo ni miongoni mwa CV yangu. Waga nikigundua chochote namaliza.
ました。
Yaani mtu yoyote nikimgundua ni msaliti, hata kama wao wawili ni mmoja wafanye usaliti wote wanakufa.
美和子、
Hongera sana.
信じてるよ。
Hakika unaweza kufanya kazi pamoja nasi.
実は必ず
Na hakika tutakushirikisha katika mambo yetu kwa ajili ya kuweza kushirikiana nasi kuhakikisha kwamba hakuna mchina yote anaweza kuishi kwa amani.
おじちなら中米連合空軍基地を制覇するところを見られると。
Binti anajiamini kwa sababu ya uwezo na skills alizonazo.
にな。わしもうまく進んでほしいものだ。さあ、乾杯。
Basi wakawa wanapiga cheers pale. Kiongozi ameshakwisha kupata general mwingine, akiamini kabisa huyu ana uwezo wa kuweza kumsaidia. Sasa tunakuja pembezoni kidogo, kuna muni fulani ndugu yangu yupo huku. Ujamaa alikuwa amefunguaga zamani sana, ni katili mmoja mzee wangu, unaambiwa ni balaa. Kipigo chake sio cha kawaida. Sasa alikuwa akipatiwa huduma fulani hivi. Na ujamani miongoni mwa watu ambao mzee mzima bwana wanamuita Yang Feng anamtafuta kinyama. Sasa lijamaa lina nguvu, lilikuwa linataka kwenda kuchomwa sindano. Sasa mzee mzima likapiga kwanza pombe, nataka kupigwa sindano mzee. Yupo kwa daktari mmoja, daktari ndugu wake na mzee mzima bwana Yang Feng. Tibiwa kidonda moja, mzee mzima anapigwa sindano moja safi mzee, limekunywa pombe. Ha. Sasa wakati mambo yote yanaendelea, mkali wao wanamuita Yang Feng. Jamaa anafanya kazi na Wajapani lakini pia anafanya kazi na Wachina. Yaani mtu ambaye anawatafuna kidogo kidogo hawajui.
你小子行啊，化妆手艺不错。
Basi alikuja moja kwa moja mpaka kwa dokta huyo.
分江湖了。
Na kikubwa anamhitaji huyu mfungwa, kwa sababu jamaa ana uwezo wa ajabu, anaweza kumsaidia katika mambo yake ya kutafuta namna gani ya kuweza kuwang'oa Wajapani, kwa sababu lengo lake kubwa ni kutaka kuweza kuwang'oa Wajapani hapa.
怎么着？今天又要处决一批日本。
Amechoka kuweza kuishi maisha ya kitumwa. Jamaa lenyewe lina sura chafu, lina uwezo wa ajabu.
哇，行了，安心上路吧。临死的人了，口还那么正。
Basi akawa anazidi kumtambulisha pale moja kwa moja sasa aweze kusepa na mheshimiwa. Jamaa limefungwa mzee, ukilifungulia ni balaa. Yaani balaa lake mtu akuweza kumzuia si wa kawaida. Wakamfunga fresh, wanampeleka moja kwa moja kuweza kwenda kumhifadhi.
错，
Ambia jamaa, ukimpata huyu hakika kwenye shughuli zako naamini utakwenda kukamilisha mambo yako yote.
走避的国防部。
Sasa jamaa amekuja kwa ajili ya kuweza kumchukua na kwa ajili ya kuweza kwenda kufanya naye kazi. Sasa ni kazi gani ambayo anataka kwenda kufanya naye? Ni issue gani ambayo anakwenda kutenda naye? Tunakwenda sambamba zaidi. Ikiwa ni mwisho katika sehemu ya tatu, hebu twende sambamba zaidi katika sehemu ya nne tukajue ni yapi anakwenda kujiri. Huyu jamani ni nani hasa? Na ni kwa sababu gani jamaa mheshimiwa bwana Super Defendant tunamuita Yang Feng anataka kuweza kufanya naye kazi? Tutakwenda kujua mbele zaidi. Ongozana nami twende sote pamoja zaidi tukajue ni yapi anakwenda kujiri. Mwisho katika sehemu ya tatu.
Haitoshi kukupa na kukudadavulia vizuri zaidi. Twende zaidi katika sehemu ya nne tukajue ni yapi yanakwenda kujiri. Bye bye. Make DJ mitamboni, next level burudani. Sina la ziada.